Kionjo kimoja tu, ilikuwa ni fainali ya fainali za mataifa bara la Afrika AFCON 2023 ambayo ilifanyika kuanzia Januari 2024 mpaka Februari 2024. Kwa hiyo naomba msikilize tu kidogo, tatoa kionjo kulingana na maelekezo niliyopewa na MC Luvanda. Naomba nianze kama ifuatavyo. Ni Februari 11 katika dimba la Stade Olympique Alassane Ouattara jijini Abidjan, taifa la Ivory Coast, magharibi mwa bara la Afrika, ikiwa ni fainali ya 34 ya Total Energies CAF African Cup of Nations. Wanakutana wanaume wawili wenye nguvu na misuli mikubwa kabisa, mataifa makubwa wawili kisoka barani Afrika. Super Eagles kutoka Lagos, Nigeria, wanawakaribisha Elephants, Tembo kutoka Yamoussoukro, timu ya taifa ya Ivory Coast. Nigeria ni mabingwa mara tatu, walifanya hivyo mara mwisho mwaka 2013 katika taifa la Afrika Kusini, na taifa la Ivory Coast ni machampioni mara mbili wa mashindano ya AFCON na mara ya mwisho walichukua 2015. Bato kubwa kabisa ambayo inakusanya maelfu na watu wengi zaidi wapenda soka ulimwenguni kote, lakini ukubwa zaidi yuko hapa rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA Gianni Infantino kutoka Italia, Patrice Motsepe kutoka Afrika Kusini ambaye ni rais wa shirikisho la kandanda katika bara la Afrika, naye yuko hapa, viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama kutoka kona zote za bara la Afrika. Itoshe kusema ni full house kutoka Alassane Ouattara. Mashabiki takriban 60,000 wamejikusanya hapa kushuhudia kandanda nzuri kabisa ambayo inakwenda kupigwa na viwango vya juu zaidi. Super Eagles wapo chini ya Jose Peseiro, wako hapa na Ahmed Tinubu, ndiye rais wa taifa hili kwa sasa, amewaongoza vijana wake moja kwa moja mpaka Ivory Coast kushuhudia kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi hapa. Langoni ni Stanley Nwabali, kulia ni Ola Aina, kushoto ni Zaidu Sanusi. Center backs wapo wawili kwa maana Semi Ajayi pamoja na William Troost-Ekong. Katikati wapo viungo kutoka ligi kuu nchini England, Calvin Bassey, Frank Onyeka pamoja na Alex Iwobi, wakati washambuliaji wote wanatoka pale Serie A kwa maana ya Ademola Lookman kushoto, kulia ni Samuel Chukwueze na mshambuliaji kiongozi ni Victor Osimhen, mchezaji bora wa Afrika mwaka 2023 kwa upande.